Simba yetu. Simba ikidondoka ni ya kwetu, ikisimama ni ya kwetu. Sisi tumependa Simba wenyewe, hakuna aliandikiwa barua kuipenda Simba. Kwa hiyo moment ambayo tunapitia ni moment ya kawaida. Tutaisupport Simba yetu kokote pale ilipo katika moment, ingawa tunajua kuna watu watukwamisha. Na ingawa tunakubali kwamba kuna mapungufu mengi ambayo sisi tunayo kama Simba ambayo tunatakiwa kufanyia marekebisho ili msimu ujao tuje stronger zaidi. Let us forget about past, let us focus about future. Makosa mengi yametokea ya kiufundi, ya kiusajili, ya kiuongozi, watu wameona. Unaelewa, mwenye macho afa ameona, viongozi wameona, ndio maana mpaka leo mwenyekiti ameweza kuzungumza, ameomba msamaha wana Simba wote dunia nzima, na msamaha wake tumeupokea kama kiongozi wetu, tunamsamehe. Sasa ni kipimo sahihi, tunampima kama kweli huo msamaha umetoka moyoni, tunampima msimu ujao tuone kwamba hayo ambayo amezungumzia kama msamaha ni kweli amejutia makosa yaliyofanyika, ni kweli masahisho atafanya.
Ndio. Lakini
Kama msimu ujao atafanya haya haya, ina maana alikuwa haina haja huu msamaha kutoa hapa. Kwa hiyo kama ametoa msamaha, maana yake amekiri makosa yaliyofanyika. Wao kama management, kama bodi, wakae chini, wazungumze, waone shida ya Simba ni usajili tu. Hapo ndipo tumekwama. Na bodi ndio inasimamia masuala ya usajili kupitia kamati yao ya usajili. Kwa hiyo wakirekebisha hapo, Simba hii inachukua kombe la Afrika msimu ujao.
Mmekuwa mna mazoea ya kusajili kikosi mkiwa hamna kocha. Hauoni kama ni njia mojawapo ambayo huwa inapelekea kuwa tuseme kuwafanya mshindo kuchukua kombe?
Hilo linaweza likawezekana likawa ni sahihi kwa sababu misimu karibia miwili au mitatu iliyopita huwa tunasajili bila kuwa na kocha. Lakini this time around Bwatina yupo, na juzi kuna baadhi ya mapendekezo matano ameshaanza kuya-initiate kwa management. Eneo la back central back moja, wing back moja, lakini winger na pamoja na eneo la central striker, lakini pia eneo la kiungo wa chini. Yeye mwenyewe ameona ni maeneo matano. Hopes ndio yale maeneo ambayo mashabiki wengi tunajua na hata uongozi wanajua, kwa sababu tumekuwa tukihangaika Simba kiungo wa chini miaka miwili sasa. Forward pale tulikuwa tumehangaika miaka miwili sasa, kabla hajaja Baleke, kabla hajaja Moses Phiri. Kwa hiyo always matatizo ambayo Simba anayo ni yale yanayojulikana. Kwa hiyo maana yake ripoti za walimu hata zilizopita hazifanani na hazitofautiani sana na huyu Robertinho. Kwa hiyo binafsi tuna imani na tunatumaini kwamba haya ambayo yalifanyika misimu hii miwili ambayo yapelekea sisi tukakosa mpaka kikombe cha mbuzi, basi hayatofanyika tena msimu ujao, ili Simba hii tunaiona zile ndoto ambazo tunaziota za kuchukua kombe la Afrika, basi tukachukue msimu ujao. Tusajili wachezaji ambao ni very quality player, ambao wana hadhi na wana viwango vya kuchezea Simba, klabu namba 9 barani Afrika. Unatuletea wachezaji ambao ukimwangalia hata Lipuli hachezi, unatukosea heshima sisi wana Simba, au unatudharau hadharani.
Na mmekuwa mna kawaida hiyo, wachezaji wengi mnasajili, lakini wengi wanaishia kukaa wanashuka kwa kiwango kwa wakati mmoja, wachezaji wengi, sio kwa mmoja mmoja. Ni kwa nini?
Ni sio wachezaji bora. Simba sio academy, sehemu ya kuja kujifunzia mpira tu tukuvumilie. Hapana, ukisajiliwa Madrid unasajiliwa unajua mpira. Sio wakuvumilie tu wakupe nafasi ya kuvumilia, uvumilie wapi? Ukienda timu kubwa duniani kokote, wasajili mchezaji wa kwenda kuvumiliwa. Kwa sababu wao wenyewe hizo timu zina program za kuimprove au kukuza vipaji vya wachezaji. Otherwise wangesubiri under 20 wao au under 17 wao ndio wa uplift watoke kwenye timu ndogo kuja timu kubwa. Maana yake kukusajili kwa nyingi uje kuingia kwenye mfumo moja kwa moja wa mwalimu na ukliki kama alivyokliki Jimmy Maki Otoselate Baleke. Si unamuona? Na nalalamika. Na nalalamika usajili wa Saidosi Tibazoki. Na nalalamika usajili wa Moses Phiri Fimbo ya Musa. Hayupo. Lakini usajili umeletewa hapa kabla tumvumilie. Hakunaga mambo hayo. In technical wise, in tactical, huwezi kupata mchezaji ambaye kwa timu kubwa kama hii ambayo anataka kuchukua kombe la Afrika, ukacheza na Mamelodi, ukacheza na Wydad, ukacheza na Raja Casablanca, utuletee mchezaji ambaye anakuambia tumpe game time, tumpe muda. Hapana. Tuletee quality player. Mchezaji kama Hamza Kaba ana quality kama ile, Benny Brosalu, ya Jabran. Unaona hizo quality tunazokutajia mimi? Maana yake wanakuja kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu au kwenye timu kikosi cha kwanza na kudeliver matokeo ambayo wenyewe mnataka. Kwa hiyo haya yanatokea na Simba, wasifadhaike. Hawa wenyewe Yanga wanaopiga piga makelele washakaa miaka 4 hawana kikombe. Miaka 4 hawana kikombe hata cha mbuzi.
Miaka 4.
Ya washakaa miaka 4 Yanga. Kwa hiyo sisi miaka miwili tusifadhaike sana, tumeshajua tumejikwaa wapi, na bahati nzuri mwenyekiti wa bodi ameona na amesema na amekiri hadharani, tumpe some last chance. Ili tena mwaka kesho akileta madudu haya tuandamane tumfuate ofisini pale. Si karibu pale hapafikiki. Bwana mwenyekiti, uliomba msamaha, ukatuambia bana makosa umeyaona, tukupe nafasi nyingine. Sasa Mbona mtuletea yale yale kizungumkuti? Kwa hiyo sasa hivi tukubali msamaha wake aliotoa, tumekubali, tumepokea, tumpe nafasi nyingine, tuone sasa kama kweli huo msamaha ni wa kweli, tumpime msimu ujao.
Kwa hiyo tutegemee kuna watu watafyekwa pale msimu ujao.
Wengi sana, wengi sana. Pale Simba kuna watu kama 12 watakiwa kukaa pale Simba.
12.
Ya kama 12.
Si kikosi kizima hicho.
Sio kikosi kizima. Kwa hiyo Simba kuna watu 28 mpaka 30. Vikosi vingine vya timu zingine duniani mpaka watu 35 ndio kikosi kizima.
Sasa yani ukishasema watu 12 tushazoea kikosi kina wachezaji wangapi?
Sio nakwambia timu nzima, squad ya timu ina watu zaidi ya 30. Raja waliokuja pale, Raja siku ile Raja walikuja watu 31. Thamani ya kikosi chao ilikuwa ni bilioni 49. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Watu 31.
31.
Wydad waliokuja pale, Wydad walikuja watu 29. Thamani ya kikosi chao ilikuwa ni bilioni B 52, 56, 56. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sisi wachezaji 12 sio kikosi kizima hicho, ni a part of squad ya timu. Kwa hiyo wachezaji 12 Simba hawana hadhi ya kucheza Simba, waende vilabu vingine wakapata nafasi, huku watakuwa mastaa kushinda Simba. Simba hii inataka watu vijana, quality player ambao wataweza kutupatia kombe la Afrika, kombe la CAF Champions League na sio kombe dogo la Ruza.
Swali linakuja, utatoa wachezaji 12, utaweza kuingiza 12?
Hela sipo, sinawezekana. Kwani nikuulize mwaka jana tusajili wachezaji ngapi? Mwaka jana wachezaji 11.
11.
Mwaka juzi 12. Au jui?
Lakini si wengine wanakuja dirisha dogo? Tunaita ile kwenye kusajili pale.
Ndio usajili.
Ndio usajili dirisha kubwa mwaka jana tumesajili wachezaji 8.
Ndio usajili wenyewe huo.
Dirisha dogo kaja watatu. Wangapi hapo?
Ndio msimu huo huo.
11.